Itakuwa ni uongo sana kama mimi ndo nitaanza kufungua interview, lakini niko na Mizzyboy, nadhani nikimwachia hichi kipaza cha sauti na akafanya yake itakuwa ni unyama zaidi. Mzee, kuna kitu ambacho nimekuandalia hapa, ni amazing kwa upande fulani, pia kwa shabiki yako ambaye anakutazama pia atafurahi zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anakufahamu kupitia mitandao ya kijamii, pia anapenda voko yako. Umekuwa mtu wa voko sana. Hebu naomba kwanza kidogo. Hebu hichi kitu kwanza.
Oh na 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 na. Yeah, baby come to my bedroom. Oh, you come to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Yeah, yeah. Baby come to my bedroom. Oh, you come to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Yeah, yeah.
Okay. Mtu anaweza kujiuliza kwa nini kavaa headphone. Hizi headphone bwana nimemwekea beat. Naomba headphone zangu bwana mzee wangu. Headphone hizi bwana nimemwekea beat ya bedroom ya Harmonize kwa sababu tuliona kuna clip moja ambayo ilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, Mizzyboy akiimba nyimbo ya Harmonize. Of course hii ni QTV Tanzania, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa QTV. Niko na Mizzyboy, inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa bro.
Shega.
Shega, shega, shega.
Watu wanajiita sana AKA katika mitandao ya kijamii, hawajiiti majina yao. Mizzyboy chimbuko la jina lake ni nani?
Mimi naitwa Musa. Bila shaka hilo jina lilitokea tu mashabiki. Yaani kuna watu wale unajua jina ukiwa ulipendi ndio linakuwa. Mizi walikuwa wanaita Mezi. Bwana hebu niacheni. Unajua sometimes mpaka una mind yani kwamba wewe hebu msiniite hilo jina bwana. Yaani mpaka kama mmekaa kundi unanyanyuka unaondoka. Basi watu wakawa wanapenda. Yaani wakija pale basi watu wakaanza kujua hivyo hivyo hivyo. Mpaka leo jina limekuwa.
Watu kwa haraka haraka wakikutazama wanaweza kusema kwamba Mizzyboy huenda labda akawa Mnyamwezi au akawa Mkuria kutokana na mwili wako jinsi ulivyo. Chimbuko la familia la Mizzyboy ni mtu wa wapi?
Mimi nimezaliwa Iringa lakini kwetu ni Njombe. Ya, kwetu ni Njombe. Iringa wazazi wetu ni wahamiaji. Kwa hiyo kwetu kabisa ni Njombe.
Kwa Njombe kuna makabila tofauti tofauti hapa.
Mimi ni Mbena. Yeah.
Kabila lenu lina sifa ya kitu gani labda?
Wakulima sana.
Safari ya Mizzy katika maisha yake mpaka sasa hivi hapa alipofikia, chimbuko lake mwanzoni kabisa tulianzia wapi maisha?
Maisha kama maisha ile kujijua kwamba mimi sasa nimekuwa natakiwa nitafute, nipambane, nikomae, nilianzia Songea. Yeah. Kwa sababu baada ya kumaliza darasa la saba kwa mama, mjomba wangu akawa hana mtu wa kumuuzia duka lake la hardware. Ikabidi anichukue mimi. Ndio nikaenda kule nikaanza rasmi kufanya kazi kwake pale hivyo hivyo, nikaanza rasmi pia kurekodi, nikawa nafanya nyimbo zangu hivyo, naenda studio. Ikafika wakati nikawa naenda sasa kwenye show, nikienda kwenye show nakaa wiki mbili, tatu, sometime na sirudi. Anko akamind, akamwambia anko siwezi kukaa na wewe kwa mwenendo huo unaoenda nao. Mimi nilikuchukua uje dukani, sikukuchukua uende ukakae huko wiki mbili tatu. Kaambia okay, haina shida. Anko akadai kwamba nakurudisha kijijini kwa mama yako. Kaambia inakuwaje sasa hapo anko? Nishakaa hapo kwa karibia miaka ya, nikamwambia inakuwaje sasa hapo? Akasema no, mimi nakurudisha kwa mamako, siwezi kukaa na wewe. Kweli kanirudisha kwa mama. Lakini mamangu nikashindwa kukaa naye, nikamwambia mama, mimi siwezi kukaa na wewe sasa hivi kwa sababu mimi
Kwanza kwa anko hapa, kitu gani ambacho kilikuwa kinamuuzi? Labda kulikuwa ana chuki na maendeleo yako au zile safari ulikuwa unazoenda kwenye show nini ulikuwa umwagi?
sijajua yeye labda na kitu chake binafsi ambacho kilikuwa kinamuuzi, lakini sana sana alipokuja kucharuka zaidi ni hapo nilipoanza kwenda kwenye show na sometime ndio hivyo kwamba nilipokuwa
Lakini kuna ulivyokuwa unaenda kwenye show tulikuwa tunamwaga anko kwa nyuma au tulikuwa tunaenda.
namwaga anko naenda siku mbili narudi, lakini matokeo yanakuwa sio. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia upande wangu kweli nilikuwa namkosea yani. Sio kwamba labda yeye alikuwa na mind kwamba ananionea, hapana. Alikuwa namkosea kweli, pia kanifunza maisha upande mwingine. Yeah.
Baada ya kurudi, baada ya anko kukurudisha kwa mama ilikuwaje?
Ya, kanirudisha kwa mama, nimerudi kwa mama yani. Kwanza sielewi, unajua yani sielewi kwamba naenda kufanyaje na nishaanza kuwa mtu mkubwa. Songea nishaingia mimi media karibia zote. Nishaanza kujulikana, nilikuwa na watu wengi tu. Sasa ananirudisha naenda kuanza moja, naanzaje? Kiukweli ilikuwa inaniuma. Aise, nikashindwa kukaa na mama. Nikamwambia mama, mimi siwezi kukaa na wewe. Naondoka zangu. Kweli nikaondoka nikaenda zangu Iringa. Hapo ndo haso sasa zikaanza rasmi ile sasa nakaa mwenyewe, natafuta mwenyewe. Hapo nikajua kweli.
Tulipofika Iringa, biashara gani ya kwanza ambayo tulifikia kuifanya?
Iringa sijawahi kufanya biashara. Mimi nilienda kumuomba babu yangu ana nyumba pale Iringa mjini. Nikaenda kumuomba nyumba yake, nikawa nakaa kwake. Nimekaa pale, kiukweli maisha yangu yalikuwa ya shida sana, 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 sana. Nikafika wakati nikaanza kuigiza. Nilivyoona mziki mgumu, unatembea sometime, unatembea usiku, unaenda kuomba interview radio, wanakuzingua. Sikukata tamaa, nikabahatika kweli hadi Fiesta nisha perform. Ya, nisha perform Fiesta, Spanyota pia nishakuwepo. Ya, lakini nikaendelea na maigizo, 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 mwisho wa siku nikakutana na bro mmoja anaitwa Adam Leo. Nikajuana naye, akaanza kunichukua kwenye movie zake, anavyoenda kushoot, ananichukua, nashika boom, hivyo hivyo. Mwisho wa siku tukapoteana. Haso zikarudi tena pale pale kwa sababu alikuwa ananisaidia sometime. Mdogo wangu shika hiki, mdogo wangu shika hiki. Basi sikuwa na namna, ikabidi tunaanza kukomaa, naenda kufanya vibarua huko. Nikipata mtu ananipa, unafanya kibarua asubuhi mpaka jioni, mtu anakupa debe la mahindi na buku ya kusagia. Unaenda unasaga unga wako unaweka ndani. Unaendelea kupambana na haso zingine hivyo hivyo basi.
Mara kwanza Mizzyboy anakuja Dar es Salaam, alikuja kwa ajili gani? Ni nini hasa ambacho kilimleta Dar es Salaam?
Mizzyboy alikuja kwa shangazi yake kufanya kazi ya duka. Ya, hiyo ndo safari ilipoanzia pia kuja Dar es Salaam, kwa sababu nilikuwa napasikia mpaka mtu nikisikia, "Oe mimi naenda Dar es Salaam," da, naona kama naenda Marekani hivi, unajua naumia, naenda Dar es Salaam kupoje kwani? Wanakusikiaga tu Dar es Salaam. Ah, bahati nzuri kweli nimekuja kufika Dar es Salaam, nimepaona pazuri. Mpaka leo nipo hapa. Ya, nimefika kwa anti yangu, nimeanza kufanya kazi kwake, nimekaa kama mwaka mmoja. Ikafika muda nikaona ya nini nikae sana hapa wakati huyu ni ndugu, hawezi kunilipa chochote kwa kuwa amenisaidia kula na lala fresh, lakini inabidi ifike wakati mimi akili yangu ikue, nifanye maisha yangu, kwa sababu nitakiwa nije niwe na familia, nimlee mamangu, niwatunze wazazi wangu wote na ndugu zangu wengine. Nikaona ngoja nijisogeze, nikaenda zangu Kigamboni. Kigamboni nilifikia kwa jamaa mmoja anaitwa Bella Junior ambaye alikuwa yeye ni msanii, aliniita kwa sababu ya studio. Kuna studio ilikuwepo kule, akaniambia mdogo wangu njoo huku, sisi tunataka kuna mtu anatushika mkono, kwa hiyo njoo huku tutakuwa tunakaa hapa hivi 1 2 3 4. Nikamwambia okay sawa, haina shida. Kweli nikamwaga anti, nikabeba begi langu nikaenda. Kufika kule tukapewa nyumba kijumba fulani hivi. Tukawa tunakaa tu kama wanne. Sema wale wenzangu ni wenyeji wa kule, lakini mimi ndo mgeni. Nakumbuka tumekaa kama wiki 2 3, tukaja tukagongewa milango saa 8 usiku, tumelala. Amkeni, tukaamka. Tunatoka vijeba huku viwili huku viwili. Tunashangaa hawa vipi hawa wanaume wanakaa nyumba moja watu wanne, inakuwaje? Oh, hapa kuna tenki limeibiwa pale, sijui lita kadhaa.
Hao walikuja kina nani?
Ni mjumbe na watu wengine wengine. Na inasemekana nyinyi hapa ndio vijana ambao mnakaa hapa, sisi hatuwaelewi, mnafanya kazi gani hapa? Ah, bwana, tukatimliwa, milango ikafungwa. Usiku saa 8 hapo sielewi naenda wapi, mimi ni mgeni. Begi langu mgongoni, nikazunguka hivi, nikaingia kwenye vimajani kwanza mpaka asubuhi.
Yaani ukaingia kwenye majani. Sijui kuhusiana na mbu, wadudu.
Yeah, kwanza hapo stress nilizokuwa nazo, nianze kuwaza mbu, sijui nyoka nigonge tu. Yeah, ikafika asubuhi.
Ndio wale jamaa au huyo mjumbe wa Kigamboni hakuwa na utu wa kusema kwamba hawa vijana basi walale mpaka asubuhi alafu kila mtu aende kwao.
Sasa sijui ni hasira, ni labda tuseme sijui ni nini, yani sielewi. Si unajua watu kila mtu ana roho yake bro. Yani kila mtu ana roho yake. Hawakuwa na huruma na sisi.
Kwa hiyo asubuhi ilivyokucha ilikuwaje?
Hivyo kucha asubuhi kuna dadangu mmoja alikuwa anaitwa Feti, pia naye ni wa Iringa. Nikampigia simu akaniambia mdogo wangu subiri nakuja kukuchukua hapo. Nikasogea barabarani, akaja kweli akanichukua. Nikaenda kuna sehemu ndo akanipeleka. Ndo akanipeleka sasa kwa huyo Bella Junior rasmi sasa kwamba hapa ndo utakaa, utakula, utalala, utafanya kazi hii. Okay, nikamwambia sawa, mshahara wangu kula, kulala. Okay, haina shida, kwa kuwa nina shida acha nifanye. Kweli nikaanza kukomaa pale hivyo, ikafika muda mimi pale nyumbani sasa haiwezekani kulala. Maana si unajua yule mwanaume afu ni chumba cha kwake, ana maamuzi yoyote ya kufanya.
Kwa hiyo alikuwa anakuja na mademu wanawake.
Yeah, sometime anamleta dem, anamleta dem, sasa mimi nalala wapi? Nikaona yote hayo ya nini hayo? Nikamwambia bro, begi ya kinalo hapa hapa, mimi nitakuwa nafanya tu kazi kule, nitajua mimi nitakuwa nalala wapi. Basi kweli ikafika jioni mimi nikaanza kulala hapo hapo kwenye kigenge cha nani cha mkaa, nalala hapo hapo. Tumeenda unaingia kwenye kiroba cha mkaa kile mzee. Shwa.
Unalala huko juu, ukiona mbwa anakusumbua unachukua kingine unajifunika huu.
Sasa unakuwa mweusi.
We. Fresh, yani fresh, unaamka asubuhi kaa nyani lakini unyama.
Kwa hiyo kiroba cha mkaa kinageuka kuwa shuka.
Ya ndio ilikuwa shuka langu. Mchana mnapika msosi, yani mboga embe, viembe vile vidogo vidogo vile mnakatakata vile mnavirosti kidogo.
Sasa kulala ndani ambapo kulala store ya mkaa na kujifunika kiroba cha mkaa kilichukua muda gani labda?
Kama miezi miwili.
Ulikuwa unalala kwenye kiroba cha mkaa unajifunika yani afu kwenye store ya mkaa.
Ya. Miezi miwili bro, kuoga mtihani kwanza, yani mtu mpaka unanuka, inafikia muda yani unaweza ukatoa nguo hapo. Yani ukajisikia mwenyewe kwamba unanuka yani. Sasa fikiria kwa jamii ambayo inakuzunguka pembeni, mtu akipita karibu yako, je, inakuwaje? Kaona maisha yale yalinishinda bro. Nikarudi Kimara. Yani kabla ya hapo kwanza nilipiga simu kwa mamangu, nilalamika. Mama akanionea huruma, kanitumia 50,000. Mwanangu, chukua hiyo nauli, toa rudi nyumbani. Nikamwambia sawa. Hela imekaa kwenye simu kama wiki mbili hivi. Nikawa sifikiri kabisa hata kuitoa. Vipi mbona urudi? Nikamwambia mama, nakuja, subiri. Nikakomaa nikasema sirudi. Moyoni hapo, lakini mama namtia moyo kwamba mama nakuja. Nikakata tamaa nikarudi zangu Kimara. Tena kule kwa shangazi yangu kule ambako nilitoka. Nikaanza kule maisha rasmi sasa, ile nabebelea mchanga, kokoto, kuchanganya zege, sometime nabeba matofali, mawe.
Kwa hiyo mwili sio wa jimu, mwili wa kubeba vitu vizito vizito hivi.
Sijawahi piga chuma. Yaani kwenye maisha yangu sijawahi gusa chuma kabisa.
Okay, endelea na hii safari yetu.
Yeah. Yeah, basi ilipofika wakati nilikuwa nakaa ghetto kwa washikaji. Ilifika wakati wale jamaa kwanza nafika ile nimekaa wiki moja ndo kodi yao inakatakata. Oya Mizi, kuna kodi. Kodi? Kodi ni nini? Sielewi yani kodi ni nini? Ndo pale kunielewesha, ikabidi niwaambie bro, sina hela. Kwa kuwa tupo wanne, nyinyi toeni kwanza ya miezi mitatu hiyo. Mimi nikipambana nikipata hiyo hela nitawapa. Sijui hapo napataje hiyo hela kwanza. Nitawapa. Kweli kuna mmoja akajitolea akanilipia na mimi miezi minne. Hivyo nilipopata hela yangu nikamrudishia, tukakomaa miezi minne hiyo siwezi kukosa 40,000 mtoto wa kiume. Ya, hivyo fika wakati tukaanza kupukutika mmoja mmoja. Shwa.
Mafanikio hamna kama kwenye makundi.
Shwa shwa shwa. Mimi nikafikiria ghetto tulibaki watu kama wawili hivi. Nikafikiria mbona kama wote wanataka nikimbie afu waniache hapa. Na nikifikiria kodi kubwa 40,000 kubwa kwangu ilikuwa kipindi hicho. Sina kipato, sina chochote ninachofanya, kazi zenyewe ngumu, nikaona hapana. Na mimi nikatafuta chumba cha 25,000. Nikanunua kitanda changu, kigodoro. Nikaenda nikaweka pale, nikanunua gesi yangu na vitu vidogo vidogo, nikaanza maisha rasmi.
Safari ya maisha ilianzia hapo.
Ya, ikaanza hapo sasa. Hapo ndo nikaanza kulipa kodi, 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 kodi. Ikafika muda kuna mtu akanihitaji, akaniambia njoo ukae hapa, utakuwa unanisaidia kazi zangu hapa nyumbani, hivyo 1 2 3 4 5, kula fresh hapa. Nikamwambia haina shida. Kweli nikaenda pale nikaanza maisha pale kwake. Nimekaa ikafika wakati nikaona mbona kama najilemaza, akili haikui. Mwenyewe natakiwa sometime niwe na totals. Japo bado lakini inatakiwa ina totals. Nikajiengua tena. Nikaona nikarudi tena kwenye kodi.
Ukarudi tena ulikotoka.
Katafuta chumba nikaenda nikapanga. Mpaka leo naishi kwenye kodi, nalipa kodi, umeme, maji fresh yani. Hivyo.
Tumesikia mambo mengi sana umeyazungumza. Kipindi gani kigumu ambacho Musa alipitia kabla ya kuwa MIZZYBOY?
Kuna kipindi nilikuwa Iringa. I say Iringa nimepitia wakati mgumu sana. Iringa mimi nilikuwa napika ugali. Yaani nanunua unga hata kilo 2. Ili kubania mkaa, yani nisitumie mkaa ile kukoleza koleza moto mara kwa mara, bora nile kiporo hata siku tatu. Unga wangu kilo 2, sufuria kubwa ile.
Yaani ili bora ule kiporo mradi mkaa usiishe au bora ule mradi ushibe?
Mkaa usiishe. Yaani mkaa usiishe bro. Mimi nabana mkaa.
Sio kwa sababu ushibe.
Sina hela ya mkaa nafanyaje? Basi nikawa napika msosi wangu pale kilo 2 napika. Nikimaliza nachukua nyanya zangu zile, naenda kuiba nyanya kwenye shamba ya watu, maana sina chochote sasa, sielewi nafanyaje, siwezi kununua nyanya. Naingia kwenye shamba la mtu. Kwenye shati. Nyumbani. Nafika pale nakata kata nyanya nyingi. Nachukua maji kidogo kwenye sufuria, natenga motoni yakichemka, naweka nyanya zangu, nakoroga mpaka zinakuwa uji uji, naweka chumvi kidogo. Maisha yanaenda. Basi hiyo nitakula, tabana. Kesho asubuhi nikiamka tena nakula kidogo na bana. Mchana Mpaka uishe.
Kwa hiyo kama kilo 2 kwa siku huwaga unakula mara ngapi? Na kama unakula mara tatu huwa unakadiria kwamba unakula matonge matano, unasema haya yamebakia matano ya mchana na matano ya usiku.
Kilo 2 ni nyingi sana kwangu mpaka sasa hivi sio mlaji. Yaani kilo 2 nilikuwa nakula karibia siku 2. Yaani siku 2. Napiga asubuhi, mchana, jioni.
Lakini umeshapikwa ugali, maana yake umetulia.
Ya mradi ugali upo. Kwa hiyo hata nikitoka huko
Inakuwaje ugali kukaa muda mrefu unakuwa mgumu?
nimekulia kwenye maisha magumu sana kutoka mdogo. Kwa hiyo ule ugali mimi kukaa mpaka ugali unakuta una yale juu yale mzee unayakwangua yale afu unayapiga.
Una makava yale juu. Na yale unakula yani.
Sometime mpaka unachemsha ugali, unajua ugali unafika muda unaona kama siuelewelewi, unachukua maji ya moto unaweka kwenye moto unachemsha. Unachemka unakula. Basi maisha yale yakaenda, kafika wakati anti yangu akanipendaga akaniambia nani njoo Dar es Salaam nataka uje uniuzie duka.
Ndio kaja sasa.
Ndo leo naenda Dar. Naenda Dar leo.
Mji ambao unautamani muda mrefu.
Si Marekani sasa. Umeona? Basi kuna siku moja nakumbuka namuona mtoto anapanda gari, anasema naenda Dar. Bro, unaambiwa nilimfuatilia mtoto mpaka anapanda gari ya Dar. Kama naota hivi. Hivi gari kubwa ndapanda lini? Kubwa zile yote unakuta ndani za TV hivi. Najiuliza inakuwaje?
Hebu kabla tujaendelea, hebu tupe experience yako. Hivi watu wa mikoa tofauti na Dar es Salaam huwaga wanafikiria labda Dar kuna kitu gani special? Mpaka huwaga wakisikia neno Dar wanashangaa Dar. Kuna kitu gani ambayo unadhani labda kipo special huko Dar es Salaam tofauti na huko mikoani?
Unajua Dar es Salaam ni jiji. Yeah, ni jiji. Lakini mpaka juzi mlikuwa pigiwa simu na mtu yuko sijui Mwanza. Oya Mizi, nataka nije Dar bro na kipaji cha kuimba. Nataka unisaidie. Nikafikiria mwamba anamuomba maiti damu vipi? Hivi jua watu wanaona kama mimi superstar tayari.
Yes, uko Dar es Salaam.
Yani nipo Dar es Salaam basi mtu anaona mwamba ishatoboa maisha. Ishaingia media kubwa kubwa nini, washampost watu wakubwa. Mwamba yupo juu bwana huyo.
Wanaamini hela ipo sasa hivi.
Mwingine anatafuta mwanangu nitafutie kazi mwanangu. Nikifikiria mwanangu mwenyewe sina kazi. Napambana hivyo hivyo nabeba tofali. Je, ukija wewe ukuje uje ukutane na maisha yao utayaweza? Na ushazoea hayo maisha labda ndo unakaa na mama. Utaweza haya maisha?
Unadhani labda ukionekana kwenye TV umefanikiwa maisha?
Yaani wengi wanaamini hivyo. Pia mtu akishaona kwamba umetoka kijijini umekuja Dar, mtu anajua kwamba huyu mwamba alikuwa na kipaji toka anasoma shule. Kwa alivyoenda Dar alienda kwa sababu ya muziki. Kuna mtu nilimkanusha nikamwambia bro, usifikirie mtu anayetoka kijijini eti kisa ana kipaji akaja Dar ukaisa anakuja kutoboa.
Okay. Kwa hiyo watu wa mikoa tofauti na Dar es Salaam wanaamini kwamba Dar kila kitu kinawezekana kwa urahisi.
Yeah, hicho kitu ndio kitu ambacho kimewajenga kichwani.
Yaani wanaamini kwamba akija huku kwa urahisi, yani kitu chochote naweza nikakifanya na nikafanikiwa.
Wanaamini hivyo. Yeah, na wanaamini kwamba Dar, yani kuna watu wengi, wasanii wengi washaambiwa kwamba wasanii wengi wanakaa Dar. Basi wanaamini hivyo kwamba Dar, nikienda Dar mwanangu mimi lazima nitoboe. Hata kama sijui kuimba mimi nitafight tu nitaimba.
Okay.
Hivyo.
Kwa hiyo hiyo situation siku hiyo ambayo ulimsikia huyo mtoto nayo ulikuwa nayo kwamba unasema yes udogo ni dada. Sasa wewe wakati unamfuatilia huyo mtoto uliamini kwamba Dar anakuja kufanya nini?
Amna basi tu bro, unajua yani ukishasikia Dar yani basi akina kwanza unaisoma kwenye vitabu bro, yani unasoma yani da unajifikiria mpaka hivi lini nitaenda huku.
Lakini nachanganyikiwa.
Bahati nzuri shanga.
Okay, hebu tuhame kwanza. Hayo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na maisha yako kiujumla. Ulipoanzia hadi ulipofikia. Sasa hivi watu wengi wanakujua kama ni, naweza kusema ni star wa social media tofauti tofauti, TikTok na Instagram. Moja ya clip ambayo ilitembea ni ile nyimbo ambayo uliimba ya Harmonize. Ni moja ya clip ambayo ilikupa fans wengi sana naweza kusema. Na pia tuliona Harmonize alirespond kile kitu, alivutiwa nacho na ilipelekea mpaka yeye kusema kwamba alikupa, sijui kama alikupa kadi, sijafahamu, lakini sidhani kama alikupa pia. Utakuja kuzungumza. Ilipelekea mpaka Harmonize akupe kadi ya Harmonize. Of course utakuja kutuambia kweli, je, Harmonize alikupa kadi? Na je, tangia hapo Harmonize hapo Harmonize yani avovutiwa na kile kitu ambacho umekifanya, kitu gani ambacho labda anaendelea kukifanya sasa hivi kwako wewe, mchango gani ambao Harmonize sasa hivi amekupa?
Sijapata nafasi ya kuonana na Harmonize wala kupiga story na Harmonize, lakini nishaenda sana ofisini kwao. Ofisini kwao nishaenda sana. Hata WCB nishaenda. Lakini ya anapiga ruti tu, yani sijui nani nitadondokea wapi, mikono salama kwangu itakuwa ni ipi.
Unapiga miguu yote.